So guys, kuna time inafika unaweza ona kama unaonewa, lakini kumbe unajionea mwenyewe. So like you see this guy, huyu kijana ni mtu ambaye alikuwa yuko kazini, alikuwa vizuri kabisa ndani ya Doha Qatar, lakini sasa kwa tamaa zake ama kwa jeuri yake ikabidi akaacha kazi kwa sababu ya mdomo aliokuwa akiuleta kwa kampuni, in a way that anajifanya amesoma sana na ile kazi ambayo yaifanya si kiwango cha ile masomo ambayo amesomea akiwa nyumbani. Let me tell you guys, ukishatoka nyumbani watu wengi sana wanatoka na education tofauti tofauti, lakini umeshindwa kuajiriwa nchi yako, ndio maana ukaamua kusafiri nchi ya wengine. So ile nchi ya wengine kule ambako ushafika, once ukipewa ile kazi ambayo ushapewa, kama hautaiheshimu just because wewe umesoma sana na umepewa kazi ambayo haiendani na kile kisomo chako, usidharau, kwa sababu once ukidharau, hujui mwenzako kule ameketi muda gani kutafuta hiyo kazi. Na let me tell you, ama acha nikuhakikishia kwamba watu wengi sana wanatamani kazi kama hiyo. Watu wengi wanatamani ile kazi ambayo waidharau. Sasa check this guy, yeah. Huyu jamaa aliacha kazi na akaambiwa amepewa 15 days pekee, yani siku 15 ajitafutie kazi, na kama hatapata kwa hizo siku 15 basi itabidi aregeshwe nyumbani. Cha ukweli ni huzuni, kwa sababu jamaa yuazunguka nje akitafuta job. Guys, kuna wale watu ambao walikuwa wanasema kutafuta kazi Qatar ama kutafuta kazi nchi ya nje ni rahisi. Let me tell you guys, it's not easy at all. Si rahisi, usiambiwe na mtu. Kuna watu wapo wanatafuta kazi, kuna makembo wameketi ndani ya nyumba wanatafuta job, kuna watu mpaka leo tunavyoongea, mpaka saa hii ninavyoongea, wako wanazurura kizurura wakitafuta kazi. Si rahisi kupata kazi ukiwa uko nje, si rahisi kama tunavyofikiria. Of course kuna ile time inatokezea tayari direct ya kwamba unapata labda kuna kampuni fulani inatafuta watu waandike kazi, hiyo ni kama bahati ishatokezea, lakini haimaanishi ati once uko nje tu hivi unazunguka. Watu wangapi mimi naona wakitembea na ma CV wakitafuta job ndani ya Qatar, just the way like vile ambavyo Kenya, Mombasa, Nairobi towns watu wanazunguka na ma CV zao wakitafuta kazi. Huku pia it's the same thing. So sio rahisi kama vile watu ambavyo wanafikiria. Watu wajue ya kwamba ukishakuja kazini, ukishakuja kwa kampuni fulani, ustick na ile kampuni ambayo unafanya kazi, kwa sababu ukishatoka nje kwa ile kampuni ambayo unafanya kazi, kama hukutoka kwa uzuri, unatoka na kiburi cha kujionyesha kwamba wewe unaweza kupata kazi nje, my friend, it's not gonna be easy for you at all kabisa kama unavyofikiria, kwa sababu watu walikuwa wanafikiria tu nikitoka nje mimi na pepa zangu za education na nini. Nani ambaye anakuambia tutaangalia education yako ukiwa hapa? Ukiwa hapa tutaangalia ile sharpness yako kufanya kazi. Inaweza kuwa wewe umesoma mpaka una ma name them ma PhD huko, name them, lakini ukachindana yule tu yule wa form 4 level yule, usharpness wake ukamfanya yeye akaajiriwa kazi nzuri sana kukuliko wewe, kwa sababu amezoea ile environment na amejua kukula nao watu. So wale watu ambao wanadharau ni dharau zingine ambazo kabisa kabisa hazistahili. Haimaanishi mtu akifanya kazi ndani ya nyumba hakusoma, haimaanishi mtu akifanya kazi ya ambayo labda haistahili ile education yake ambayo unafikiria, haimaanishi ati hakusoma, na haimaanishi age ya mtu ile ambayo anafanya kazi unamuona hapa hakusoma. Kuna watu wengine, my friend, unapata wamepiga more than even 20 good years wako wanaishi hapa Uarabuni. Haimaanishi ati hao they like ama they love to stay here. Kuna vitu fulani ambavyo vinawafanya ama vinawalazima hawawezi wakarudi nyumbani, ama wanaweza karudi lakini bado wakajisikia arudi tena kazini, kwa sababu hawajakamilisha malengo yao. Na akiangalia kule Kenya ama kule Tanzania ama kule Uganda ambako wataka wewe waende ndio ufurahie, wakikaa kule hawatapata kile kitu ambacho wataka wapate. Wakati mtu ako na family, ako na familia yake mwenyewe, ako na familia ya mamake na babake amtegemea. Mtu kama huyo mbona umlaumu akisafiri? Usimlaumu. It's not good thing ati tunaona mtu ameketi miaka 10, miaka 5 au miaka 20 useme huyu naye basi. Huyu naye basi vipi akiketi nyumbani utamlisha wewe? You know, we have to think of this story. Nimesikia story jamaa wanamlaumu wanasema oh, jamaa azunguka akizunguka tu ameketi miaka 20, ameketi miaka 30 Uarabuni, kila akienda yarudi, kila akienda yarudi. Wataka aketi nyumbani utamlisha? Hiyo ndio swali kubwa ambalo tujiulize. Once ukitaka aketi nyumbani, una kazi au utamprovidea? Eh? Unamwambia sijui hakusave pesa kufanya nini? Yes, hakusave pesa kifamilia yake iliishi vizuri kwa ajili yake. Yes, of course, mtu alikuwa alipo labda 10,000. Mfano tulikuwa alipo 10,000, familia yake na mahitaji tuseme 9,000, atasave nini? Acha familia iishi vizuri na iishi vizuri Uarabuni. So far maisha inasonga. Lakini mwenyewe anajua kwa akili yake anapanga nini? Anapanga nini? So si vizuri wewe ukuje uanze kuwalaumu, uanze kusema sijui oh, wale akili zao ni hivi na hivi na hivi. It's not good thing kabisa to see it happen, na siwezi nyamaza nikiona kitu endelea kabisa. So guys, I came here to at least niongelee jambo kwa sababu ni kitu ambacho watu wengi sana wanafikiria ni sawa sawa kuwalaumu watu ambao wanafanya kazi nje, either uzunguni ama Uarabuni, kokote kule, amechukua miaka mingi alafu anaanza kumlaumu watu, wanasema Ametekwa na Waarabu, ametekwa na Wazungu, hakumbuki kwao, afikiri kwao. Kule kwao kuna sababu zake kilizomfanya mpaka akatoka kule kwao. So zile sababu ambazo zilimfanya akatoka kule kwao ndio sababu hizo hizo pia zitamfanya akwamilie kule, ama sababu hizo hizo zitakazomfanya afanye nini, arudi kwao. So this is KG Chipande guys, please make sure that you subscribe, like and share this video. See you.